Kuu ya Tanzania Bara ambayo inaendelea tena wiki hii kwa timu kushuka katika viwanja mbalimbali, ambapo katika uwanja wa Uhuru mabingwa watetezi Yanga watakuwa na kazi mbele ya Wanalizombe Majimaji ya Songea. Gaina Jumbe anayo taarifa zaidi.
Timu ya Majimaji Wanalizombe wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakiwa na matumaini ya kushinda mchezo wao mbele ya Wanajangwani baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kocha wa timu ya Majimaji ya Songea Peter Mhina anasema kufungwa michezo mitatu kumetokana na timu ngumu walizopangiwa kucheza nazo, huku nahodha akisema lolote linawezekana katika mchezo wao dhidi ya Yanga.
Ligi imekuwa ni ngumu sana kwa sababu tumepangiwa wale the big four, eh. Sasa utakuta kila timu tunayokutana nayo ni timu ambayo ina uzoefu na ambayo imejiandaa kwa muda mrefu, tofauti na timu yetu ilivyo, lakini hakuna jinsi, inabidi tupambane mpaka dakika ya mwisho.
Tuna wasiwasi wowote kwa sababu ile ni Yanga na hii ni Majimaji.
Ninyi kwenu ni kikwazo mpaka mnashindwa kuibuka na ushindi?
Naamini tu ni bado tu Mwenyezi Mungu hajaweza kutujalia kushinda, na ndio maana matatizo yote, lakini hamna kikwazo chochote.
Naye kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi amesema mashabiki wasikate tamaa kutokana na kutoka sare na Ndanda, kwani ligi bado ni mbichi.
Nachosema bado tunawahitaji mashabiki, tunawaheshimu, wanatusaidia sana, wanasafiri na sisi kila sehemu tunakokwenda. Kwa kweli hilo nawapongeza sana mashabiki, lakini wasiwe na kufa moyo mapema, kwa sababu ni mpira, ligi hii mechi ya pili tu, sio kama waone fulani jirani anakuwa hivi basi na wewe lazima uwe hivi. Hapana, mpira uko hivyo, si tucheze kulingana na utaratibu, dakika 90 ndio mwamuzi.
Kwa upande wake nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro anasema amejipanga kufanya vizuri na kutetea ubingwa.
Majimaji sio timu ndogo, ni timu kubwa kwa sababu wapo kwenye ligi mwaka wa pili sasa hivi. Ni timu kwamba naendelea kuheshimu, ila tu mechi itakuwa inawezekana ikawa ngumu, lakini sisi kwetu sisi tunahitaji tucheze vizuri ili tuweze kupata ushindi, tuweze kufukuzana na watu ambao walikuwa juu.
Vipi kwa mchezo wa Simba Oktoba mosi, wanauangaliaje?
Sina wasiwasi na game ya Simba sababu tushacheza sana, ni game ya kawaida. Nadhani kwamba watu tu wana pressure, ila kwetu sisi kwamba hatuna pressure. Ni game kama kawaida ambazo tunacheza hizi na Majimaji au Ndanda, ni game ya kawaida tu.
Michezo mingine, Mwadui FC watacheza na Stand United katika dimba la Mwadui. JKT Ruvu watacheza na ndugu zao Ruvu Shooting uwanja wa Mabatini. Azam FC wamekaribishwa na Mbeya City katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. Jumapili wekundu wa Msimbazi watakuwa na kibarua mbele ya Mtibwa Sugar huko Mbeya. Tanzania Prisons itakuwa na kazi mbele ya Toto Africa wanakishamapanda uwanja wa Sokoine, na Jumatatu African Lyon watacheza na Mbao FC uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.